Kaunti ya Garissa ikishirikiana na shirika la wanyamapori KWS imebuni njia mwafaka ya kuwanusuru twiga ambaye yuko katika hatari ya kudidimia.
Na Faisal Abdurrahman huyo hapa na taarifa ya twiga.
Naam, shukran sana Rashid na Lulu. Tuko katika kaunti ya Garissa ambapo shirika inayosimamia wanyamapori pamoja na Wizara ya Utalii kaunti ya Garissa wameanzisha kukuja na sheria au mkakati kabambi ya kwa kinga aina ya twiga ambao unapatikana katika eneo hili la kaskazini mashariki ambao idadi yake umeonekana kudidimia. Kulingana na ripoti ambazo zimetolewa na shirika hiyo kuwa kuanzia mwaka zilizopita na idadi ambao ziko sahihi ni imepungua pakubwa. Waliweza kutuambia kuwa kutoka 36,000 idadi imepungua hadi 15,000 sasa, na sasa ni wakati wanasema kuhakikisha kuwa twiga hizi zitawezwa kukingwa ili walete sheria kupitia bunge la kaunti ya Garissa wakishirikiana na madiwani, vile vile shirika la wanyama inayosimamia wanyama ili kuhakikisha kuwa twiga hizi zinakingwa. Vile vile walisema kuwa mradi wa LAPSSET pia unaweza kuathiri pakubwa mbuga ya Ishaqbini ambao iko katika eneo la Ijara ambao twiga zinazopatikana pale ni kama vile Hirola, twiga aina ambayo haipatikani mahali mingine, inapatikana katika mbuga hiyo ya Ishaqbini. Nitaweza tu kuzungumza na waziri anaosimamia utalii na biashara pamoja na mkuu wa msimamizi wa shirika la wanyamapori. Waziri, hasa ni nini kimefanya nyinyi mkuje na mkakati kabambe ili kuhakikisha twiga hao wanaweza kukingwa?
Asante sana Faisal. Sisi kama serikali wa Garissa County tukishirikiana na KWS tumeweka mikakati ya kuchunga twiga. Sababu ni kwamba ukifuatilia historia juzi umeona giraffe ambayo hii tunaita Somali giraffe ama reticulated imeongezwa katika wanyama ambayo wanadidimia duniani. Ile shirika ambayo tunaitanga International Union for Conservation of Nature wameweka twiga katika hiyo kategori ya wanyama ambayo wanadidimia. Sasa vile umeshataja kwanza, twiga ilikuwanga maka ya 1980s ilikuwa 30,000, 30,000, that was 6,000. Leo vile tunaongea tunaongelea 15,000, na hiyo 15,000 katika nchi yetu mzima Kenya na dunia mzima imebaki less than 100,000. So tusipochunga hii wanyama saa hii, tusipoweka masheria sheria ambayo ya kuangalia, tusipoelimisha watu wetu kuhusu umuhimu wa wanyama pori, tutakuwa na hatari kwamba tutakuja kuongelea hii wanyama kama dinosaurs. Tutasema zamani kulikuwanga na wanyama fulani. So hiyo ndio imetufanya tuanzishe hii mkakati.
Labda nikipatia nafasi msimamizi wa shirika la wanyamapori, hasa ni nini kinasababisha wanyama hao kudidimia kama twiga?
Kwanza ni mambo ni mengi yanaweza kusababisha twiga kudidimia katika, tuseme tuongee juu ya kaunti ya Garissa kwa sababu hapa ndipo tuko. Kwa kweli tunakuwa tuko na ile kitu tunaita human wildlife conflict. Hiyo ni katika mkwaruzano ya wanyama na binadamu ambao inatokeana na kuwa maybe wanyama, kuna wakati kiangazi inakuja sana na wanakuwa wakishindania maji, na hapo inakuwa na hatari ya wao kuvamiwa na wanyama wakishindania binadamu wakiwachungia mifugo yao. Kisha area nyingi sana inakauka na pia zinapata vifo, alafu pahali wanapata maji inakuwa ni karibu kando za mto ile tunaita the river basin, ambao ni Tana River, ambao mto mkubwa tuko naye hapa Kenya. Naye wakulima naye wamepanda matunda mengi pale, na twiga na ukijua naye anapenda kula matawi na maua ya matunda, so inakuwa ni hatari sana, na hapo wanaweza kudungwa mishale, wengine wanawekewa mitego ambao ni aina ya snares, inawakata miguu, inawafurisha, ingine inakuwa sumu, inawaleta wanakufa. Majeraha hayo pia yanawagandamiza katika kutoweza kutembea pahali ingine.
Tuna hatari ingine ya wawindaji wadogo wadogo na ambao wanatumia kwa kula na wanatumia kuwinda usiku na mambo kama hayo, na wachache pia wanatumia katika mambo ya kuuza. Wanachukua wanyama, wanaweza weka kwa pikipiki, wanatembea nao, ama wanaweka gunia na tembeza kwa matatu, wanauza mbali. Kisha tukiweza kuelewana, tutakubali hivi. Garissa inapakana na nchi ambayo iko som na ambayo imeshikwa, tumekuwa katika hatari ya insecurity, na vikosi vyetu vya kiaskari ya kiusalama na vikosi pengine za kigaidi ama vitu kama hizo wamekuwa kikadiliana kichakani na imetumika kama chakula pia.
Naam. Unavyosikia tu Rashid, wanasema wataweza tu kuliendeleza uhamasisho ili kuwajuza wakaazi umuhimu ya kuwalinda wanyamapori kama vile twiga ambao unapatikana katika eneo hili la kaskazini mashariki. Ni twiga ya aina yake ambao hupatikani eneo zingine humu nchini.